Mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya ndoto, na ndoto ninayotaka niwape elimu siku ya leo ni ndoto ambayo mtu utakapoiota basi ukae na kujua inamaanisha kipaji kikubwa kilichopo ndani yako bado hakijatumika. Na ndoto hiyo mara nyingi inaakisi katika mambo ya vipaji, karama na mizimu. Mara nyingi sana kuna mtu anaweza akalala akaota kwamba anaona nyoka mkubwa sana. Nyoka huyu anaweza kuwa mweusi ama akakujia kwa rangi yoyote, lakini asili yake anakuwa ni nyoka mkubwa kama vile chatu ama zaidi hata ya chatu, lakini anakuwa ni nyoka mnene mrefu sana. Nyoka huyu mara nyingi anaweza ukaota unamuona anatembea, na kuna wengine anaota kama vile anawasemesha. Kuna watu sasa, ukiota nyoka huyu anakusemesha, yani ukiota umemuona huyu nyoka alafu anakusemesha na unamuelewa, ukae na kujua wewe ni mtu mkubwa sana, na katika maisha yako hautokuja kufa bila ya kushiriki meza ya wakuu. Yaani maana yake ni lazima utakuja kupata manufaa makubwa, iwe ni utajiri, iwe ni mali, ama ni karama, ama ni cheo kikubwa ambacho kitakusogeza katika meza na wakuu. Kwa hiyo ukae na kujua unapopata ndoto hii usiogope. Na nimeamua kutoa ndoto hii, watu wengi sana wanahusianisha ndoto hii na uchawi. Jamani, ndoto hii haihusiani kabisa na uchawi. Unapoona kwamba wewe unaongea na nyoka mkubwa, joka lile kubwa, unazungumza nalo, unaongea nao, linakujibu, linakuelekeza vitu, ukae na kujua kwamba wewe una karama kubwa sana, na karama hiyo inakuwa ni ya asili wa upande wa kwenu. Ieleweke, kuna watu wakiwa wamezaliwa ni wafanyabiashara wakubwa na ndani yao kuna karama ya biashara. Kuna watu wanazaliwa wakiwa ni viongozi wakubwa, ndani yao kuna karama ya uongozi. Kuna watu wanazaliwa wakiwa ni wanasiasa wakubwa, ndani yao kuna hali ya ushawishi, yani ni watu wanaweza kushawishi watu wengine. Kuna watu wamezaliwa wakiwa na karama kubwa sana ya mziki, ya umaarufu, lakini labda wanakuwa bado hawajaielewa. Kwa hiyo kama haujaielewa karama iliyokuwepo ndani yako, mara nyingi unaweza ukapata ndoto kama hiyo ya kwamba unaota joka kubwa linakusemesha wewe, lakini joka lile haliji kwako kwa ukali. Joka lile wala linapokuja halikutishi, linakuja kwa upole na linakuwa linakuelekeza jambo fulani, na vile vitu vinavyokuelekeza unaposhtuka vinakuwa unavikumbuka kabisa. Kwa hiyo ukipata ndoto kama hii, ukae na kujua kwamba wewe ndani yako kuna kipaji na karama kubwa sana, ambapo utakapoanza kuja kukitumia kipaji hicho utaweza kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi, mafanikio makubwa ya daraja, mafanikio makubwa ya kushiriki meza kubwa na wakuu. Inaweza kawa wakuu wa nchi, inaweza ikawa wakuu ambao wanaokuwa wanatawala na kuiongoza dunia, na wewe ukapata kushiriki na ukawa ni mtu mkubwa. Ndio maana nasema haijalishi hali yako ya leo, lakini kama unaota ndoto hiyo, jaribu kushiriki kunipigia simu mimi Dr. Imani Mandoto, au wapigie mganga yoyote yule ambaye amekizi vilinge saba vya uganga, naye atapata kukusaidia. Kwa hiyo mganga kama mimi Dr. Mandoto nitakusaidia nini? Kwanza cha kukusaidia ni kwa sababu nina connection ya kuweza kuconnect na hiyo nguvu ambayo wewe unaweza kukuonesha, kwa sababu najua nguvu hiyo inatokea kwenye mizimu, ambao mizimu hiyo asili yake ni mizimu ya asili na jadi, au ni wale majini wa jadi wanaitwa mngumi nondo. Hao majini ni majini ambao ni wanyoka na wana nguvu kubwa sana na wana karama kubwa sana, kwa sababu majini hao au mizimu hiyo huwa ina pete ambayo hayo majoka unayoyaona yanakuwa yana pete kwenye mkia wake. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ile mizimu iitwe, lile joka lije. Litakapokuja sio kwenye ndoto tena, tukiliita litakuja. Huyo mzimu huwa inakuja kama lijoka linaonekana hivi, na kwenye mkia kule kunakuwa kuna pete. Kwa hiyo ile pete utachukuliwa kisha utaivaa wewe, na ile pete ndio itakapoanza kukupa nguvu kuweza kuibua ile karama na kipaji kilicho ndani yako, na hapo ndio utashuhudia dunia katika mwanga ambao haujapata kuona. Utashuhudia nguvu ambayo hapo awali ulikuwa hauko nayo. Kama ni mwanasiasa, utakuja kujikuta watu wanakukubali kwenye siasa yako unayowaambia, kwenye mambo yako unayowaambia, watu wanakukubali. Lakini kama ni mwanasiasa pia utashuhudia ukianza kukubalika na viongozi wa juu, viongozi wa mataifa, na ukaweza kupata uwezo wa kuweza kushiriki sehemu mbalimbali na kuweza kusaidika na kuweza kuwasaidia watu wengine. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha. Mimi Dr. Imani Mandoto nimekuelekeza kwa utulivu sana, kwa elimu kubwa sana, kwa vipaji vya hali ya juu ili uweze kuelewa, na naamini kabisa unakuwa umeelewa. Lakini kama unataka sasa, unaota ndoto kama hizo kwamba kuna joka kubwa linalokuja kisha unazungumza nalo, nipigie mimi simu Dr. Imani Mandoto ili tuite huo mzimu wa Mngumi Nondo uweze kukusaidia wewe, kukuletea hiyo kalama na kipaji kilicho ndani yako ili kiweze kuakisi katika ulimwengu wa dunia, ili na wewe uweze kupata mafanikio. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki, na kuomba uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili kuendelea kupata elimu na kama hizi ninazokuwa naziweka. Lakini pia usisite kushare video zetu, kulike video zetu ili tuweze kupata nguvu ya kuwafikia watu wengi nao waweze kuneemeka kwa kupata elimu kama hizi. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante Kwa kunisikiliza na kunitazama.